Zetu za mwaka 2022 na 2023 nikaona kuna watoto, niseme watoto waliokuja kliniki wakiwa na ujauzito tayari ambao walikuwa na miaka 10 mpaka 14. Kwa mwaka 2022 walikuwa 25. Si bado ni watoto sana? Lakini nikaja kuangalia wale wa miaka 15 mpaka 19, wao walikuwa 3312. Huo ni mwaka gani? 2020 ngapi? Na 22. Lakini nikaja kuangalia mwaka 2023, wale watoto wa miaka 10 mpaka 14 walikuwa 11. Lakini wale ambao walikuwa na miaka 15 mpaka 19, 3304. Kwa hiyo mnaweza mkaangalia bado hili tatizo la mimba ya utotoni lipo, lakini linahitaji nguvu zetu zaidi sisi wanaharakati, na sisi hasa ambao tumetambuliwa kukazana kweli kuwa harakati kweli kweli, sio harakati ya mdomo. Mtoto ni nani? Ni chini ya miaka mingapi? 18. Lakini hawa niliowasomea wako chini ya miaka mingapi? Lakini sisi kwenye uzazi salama, tunatambua mama ambaye amekamilika viungo vyake na yuko tayari ni chini angalau kuanzia miaka 20 na kufanya nini? Lakini chini ya miaka 20 tunao wengi, lakini madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu viungo vyao vinakuwa haviko tayari. Ina maana tunapata uzazi pingamizi, na uzazi pingamizi huo ndio unapelekea tunapoteza kina mama. Kwa hiyo ukija kuangalia ni wakina mama walio wengi ambao wanapata vikwazo katika nini? Uzazi salama, kwa sababu hawajajiandaa kisaikolojia, kimwili, kiakili, yani hawana maandalizi kabisa kabisa. Kwa hiyo wanakuja tu wanatumbukia kwenye lile kapu la uzazi na tayari wanafanya nini? Wanapata watoto wenzao, mtoto anamzaa mtoto mwenzake. Kwa hiyo hata maelekezo mengine anakuwa hawezi kuyashika vizuri kwa sababu ya umri wao. Kwa hiyo tuna jambo kubwa sana sisi kama wanaharakati kuhakikisha hizo mimba za utotoni zisiwepo, kama inawezekana tuzuie kabisa kama inawezekana. Lakini na mimi nina imani kwamba jamii ikielewa, kama ambavyo tunatamka sasa hivi kwamba jamii salama na familia salama, wakielewa haya mambo yanawezekana, wala sio kwamba yatatoka mbinguni. Kwa sababu wanapewa mimba na kina nani? Si wanaume? Wanaume si wako kwenye jamii? Wanaume si wako kwenye familia? Kwa hiyo sisi tukishikamana tukasema kweli sisi ni wanaharakati kweli kweli, hilo neno harakati tukalitendea haki, nina hakika mambo mengi yatapungua na tutakuwa na uzazi salama.